Nifundishe leo kwenye ibada hii somo lenye kichwa kinachosema yajue madhara ya kutokusamehe. Kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 11 mstari ule wa 25 na 26. Neno la Mungu linasema hivi: nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Tuanze kuangalia kusamehe ni nini. Kusamehe ni nini? Moja, kusamehe ni uwezo wa kuachilia kosa alilokufanyia mtu, alilokutendea mtu ama watu, ule uwezo wa kuliachilia, maanake kuto kulibeba. Hapo unakuwa umesamehe. Lakini pili ni uwezo wa kutambua umuhimu wa amani moyoni mwako na moyoni mwa aliyekukosea. Ni kweli dunia tunayoishi ina mambo mengi sana yanayoumiza, na tunaishi na watu wanaoumiza. Tunakaa kwenye jamii ambayo ina makwazo mengi. Huenda umeolewa na mwanaume anayefanya kazi Makwazo Company Limited, ama umeoa mke ameajiriwa Makwazo Company Limited, ama mmezaa mtoto kapata kazi huko Makwazo Company, ni wa kuwakwaza kila mara. Ama umeolewa kwenye boma, mama mkwe, mawifi, mashemeji, baba mkwe wameajiriwa Makwazo Company Limited. Mapema zako umeajiriwa wapi? Ama unaishi na jirani ambaye kila ukigeuka kakukwaza, hata ufanye jema kiasi gani anakukwaza. Ama unaimba kwaya na mwajiriwa wa Makwazo Company, kila ukijitahidi kuimba, ukicheza, amekukwaza. Pamoja na kwamba dunia imejaa makwazo, maumivu, lakini nataka nikuambie hasara ya kutokusamehe ni kubwa kuliko maumivu, kuliko makwazo. Madhara utakayoyapata kwa sababu ya kutokusamehe ni makubwa kuliko makwazo unayokwazwa na mtu. Kwa hiyo ni afadhali uwe mtu wa kusamehe, kuwa mwepesi wa kuachilia, hata kama huyo mtu anakukosea kila saa, na wewe samehe kila saa. Hata kama unalala naye, madhara ya kutokumsamehe ni makubwa kuliko hivyo wanapokukwaza kila saa. Kwa sababu huenda ni mume wako unalala naye, lakini yaani hata akikoroma unasema Boko Haramu wewe. Namna kitu kinauma kama mtu.
Anakukwaza wala hata haoni amekukwaza. Unajua bora hata mtu nimekukwaza afu at least naona kwamba nimefanya nini? Sioni. Yaani nimekuumiza alafu mimi nacheka tu. Yanga baba lao. Wewe si umeniumiza wewe. Hata kama unakutana na watu wa hivyo, rafiki, jifunze kuwa mtu wa kusamehe. Neno linasema kila msimamapo na kusali, samehe. Mtu akiwa na neno juu ya mwingine, samehe. Usijisikie fahari kubeba vitu moyoni. Maana yake ukisali, ukifanya ibada, ukiitwa Mkristo, umebeba kinyongo, hiyo ibada yako ni bure. Anasema kama Mungu anavyowasamehe ninyi, na msiposamehe na Mungu naye hajigusi. Hata kama wewe uko kanisani, unashinda kanisani kama tenzi ya rohoni, kama ni mbeba vinyongo, rafiki yangu, unatwanga maji kwenye kinu. Mwambie mwenzako samehe. Mguse, mwambie kwa upendo, mwambie samehe. Yaani rafiki yangu, kama we ni mtu wa namna hiyo, uwe na uhakika umepata hasara pakubwa sana. Sababu kuna watu wanajivunia, uoi, sili kwa mtu, sinywi kwa mtu, hani mbabaishi. Mwambie mwenzako anakubabaisha. Mbona ukimwona tumbo linacheza nguu? Ili uwe na amani, samehe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haleluya. Mwambie mwenzako kuna faida kubwa ukisamehe. Dunia imejaa watu wa namna hiyo, lakini usiposamehe, rafiki yangu, kuna madhara makubwa utayapata. Hiyo umekosewa kanisani, hata kanisani kuna makwazo. Na nyakati ulizonazo unaweza ukapata faraja baa. Yaani ukaenda baa umepita hivi ukapata faraja mpaka ukasema mani walevi wataingia mbinguni. Lakini unaweza ukaingia kanisani ukaumizwa mpaka ukasema moyo sukuma damu. Hawa watu wako kila mahali. Lakini pamoja na hayo yote, jifunze kuwa mtu wa kusamehe. Usiwe mtu wa kubeba vinyongo, uchungu, hasira. Itakugharimu, itakuharibia sana mambo yako mengi sana. Dhara la kwanza la kutokusamehe. Kutokusamehe kunamzuia Mungu kukusamehe wewe. Ni kanuni ya kibiblia. Ili Mungu akusamehe, anachungulia kwanza umemsamehe mwanajumuiya mwenzako? Umemsamehe mwanakwaya mwenzako? Hapo unapiga tu step. Mpaka kuna saa tunaimba na mimi ni mwimbaji. Sasa unaimba, upendo ni tunda la Roho, unamkata mwenzako jicho. Upendo ni tunda la Roho. Mnabii la hatari. Mwambie mwenzako haifai. Unajua kuna saa unaweza ukaimba kitu ambacho wewe mwenyewe hukifanyi. Unawakemea watu alafu wewe mwenyewe unavifanya.
Ukilewa utachoma moto. Wewe yeye mwenyewe hapo sasa hivi anatoa kabisa mdomoni pombe. Sasa unajiuliza huyu anasema nitachoma. Huo moto si unaanzia huko uliko. Dhara la pili la kutokusamehe. Kutokusamehe kunachelewesha maendeleo. Yaani usipokuwa mtu wa kusamehe ukabeba vinyongo, rafiki yangu, maendeleo yako yatachelewa sana. Hutakaa ufanikiwe. Kwa sababu hata biashara yako unayoifanya, tunataka tuje tukute uso wako umefanya nini? Umechangamka. Karibuni mandazi jamani, matamu. Sasa tunafika umenuna. Mandazi shilingi ngapi? 200. 200. 200. Huwezi kunipa matatu kwa 500. Mama, kama uchukui pita hivi. Kesho kutwa baki unampigia simu mwinjilisti. Mwinjili, napitishwa pagumu kinyama. Mwambie mwenzako pita haraka. Haya, kuna nini? Yaani mtumishi, napika mandazi hayatoki. Mwambie mwenzako wewe ndio huyatoi nje. Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa njema. Utashindwa kufanikiwa ama utachelewa kufanikiwa. Familia itashindwa kufanikiwa. Familia yoyote ambayo hawasameheani, wana mabifu, wana chuki, katafute eneo la mafanikio. Wanaweza wakawa wasomi, lakini usomi wao hawawasaidii. Wana hali ngumu kuliko mtu ambaye hajasoma. Kwa nini? Zaburi ya 133 nasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri yashukayo ndevuni mpaka kwenye upindo wa vazi lake. Alafu anasema ndipo Bwana alikoamuru baraka. Ninyi mmenuniana, ukitoka unafunga geti, unamsalimia mwenzako kama gwaride za kwenu huyo. Hauongei na mume wako na mke wako, hauongei na mtoto wako, hauongei na mzazi wako, na unajivunia mimi na mama hadi hivi hadi hivi. Mwambie mwenzako chochea moto ziive. Hilo ni tatizo. Kanisa linaweza kosa mafanikio kama mtakuwa watu wa bifu na kutokusameheana. Mtasali pamoja, mtajaa kama mlivyojaa, lakini maendeleo. Ili muende baraza la wazee, kaeni mwe kitu hiki, kamati mwe kitu hiki, na watumishi wa Mungu nasameheana. Kuna saa kukwaruzana, mekosana, mwambie mzee mwenzako kanisa, mzee wa kanisa wa jumuiya ya nani ya mapambano, tusipambane. Nasameheana, si umevaa vazi lina msalaba mbele na nyuma, afu na bifu na mwenzako. Alafu Mungu alivyo fundi, mtu ambaye hujamsamehe ndio unakutana naye kila mara. Yaani ukiwa mtu wa mabifu, huyo mtu uliyeweka bifu na yeye unakutana naye kila saa. Yote ni Mungu anakukumbusha, samehe, utafariki bure. Mkienda kwenye kwaya, mwalimu atafundisha wimbo, atawapanga msolo wote wawili. Alafu nashika maiki wote. Kwa kweli tupendane. Tupendane, utahamaki.
Ukienda kupanda gari, unaingia zako kwenye haisi, umetulia zako. Asante Yesu, nimepata siti ya mbele. Za kwenu. Unagundua usiyempenda. Tatu, kutokusamehe kunaleta magonjwa ama kunasababisha magonjwa. Kila siku magonjwa, mara kichomi, mara nini, kipanda uso, vitapanda mno. Kwa sababu kusamehe kunafungulia mlango wa uponyaji. Kutokusamehe kunafungulia mlango wa magonjwa. Magonjwa mengine sio ya kwenda hospitalini, ni kwa sababu moyo wako umelemewa. Siku ukisamehe utapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Nne, kutokusamehe kunaondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Uwepo wa Mungu haukai mahali penye vita, penye chuki. Uwepo wa Mungu unaondoka, unabaki peke yako. Inaitwa ikabodi. Unabaki ikabodi, unabaki empty peke yako, unapuyanga peke yako, unafanya vitu peke yako, hakuna uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Jifunze kusamehe. Tano, kutokusamehe kunaondoa nguvu ya maombi. Usiposamehe huwezi kuomba hata kama uko kwenye timu ya uamsho. Mtu asiyesamehe hana nguvu ya maombi. Na kinachomtisha shetani ni nguvu ya maombi. Adui anaweza kukubakishia maneno ya maombi, lakini ameondoa nini? Nguvu ya maombi. Maana unaweza ukasema mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenyezi, nakuja mbele zako, wewe ni Mungu unayeweza ku. Mwisho unashangaa na kulala umelala. Nasema hata Mungu anajua. Ni mashambulizi tu haya. Kumbe shambulio hilo liko kwenye chuki iliyoko moyoni. Jifunze kusamehe ili uwe na nguvu ya maombi. Bwana asifiwe. Mwisho, kutokusamehe kunazuia sadaka ya mtu isifike kwa Mungu. Na hii imetugharimu sana. Sadaka yako isipofika kwa Mungu, sahau kupokea matokeo ya sadaka. Ndio maana watu wengi wanasema, mtumishi, kama ni kutoa, natoa sana, michango natoa, yaani mimi sipitwi, fungu la 10 natoa. Itafika usharikani, itaandikwa Danieli Kitojo ametoa 100,000, lakini mbinguni haipo. Ili uone matokeo ya sadaka, jifunze kuwa mtu wa kusamehe. Usiposamehe itaishia hapo. Hata ukileta kwangu, mtumishi wa Bwana, nimeguswa na huduma yako, na naomba nikuletee fungu langu la 10, nitakwambia nashukuru sana. Mungu akutie nguvu sana, ukaone baraka za Bwana. Mbinguni wanasema hata kaa aone ng'o. Kwa nini haongei na mtu fulani? Amejaza kinyongo. Kuna mtu anakodolea macho ajue kwamba imeandikwa Mathayo 5:23-24. Ukija na sadaka ukagundua kuna ndugu yako, kuna mume wako, kuna mke wako, kuna mtoto wako, kuna jirani, hamko sawa, anasema usijisumbue kutia kwenye chombo, weka pembeni, tafuta huyu jirani, mwambie shoo yaishi, kama ni kwa simu, kama ni kwa nani. Anasema kisha rudi uitoe. Watu wamejaza vinyongo, na vinyongo vingine havina kichwa wala mkia. Kamchukia mwenzake, kaweka bifu, kavimba. Kwa nini uongee mwenzako? Yaani sitaka nimsamehe. Kwenye ubarikiwa mtoto wake hajanipa keki. Mimi keki. Keki tu.
Mwambie mwenzako keki tu. Huoni ni kitu hakina kichwa wala nini? Mbona mwingine mwenzake sitaka nimsalimie kwa sababu kwa nini kila wimbo mwalimu anampa solo? Kwa nini anampa solo? Ndio amevimba. Hata mwenzake akimsalimia anaitikia shortcut. Salama. Si salama umeniganda. He, salama. Kwa nini uongee na mwenzako? Yaani kwenye sherehe aliniwekea mifupa mingi sana, mifupa mingi. Mimi ni fisi, mifupa. Na kuchangia yeye hata utakuta alikuwa hajachangia. Ni kulaumu, ni kunung'unika. Mwingine kamvimbia mwenzake kisa mwenzake anapendeza. Haongei na mwenzake, simpendi, namchukia. Yaani nikimuona chango linafanya ngao. Mwambie mwenzako acha mambo ya ajabu. Samehe uishi kwa furaha. Mwambie samehe, sadaka yako ifike kwa Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haya, mkali, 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 mkali. Sema Bwana Yesu, nguvu ya msamaha inapatikana kwako, maana asili ya msamaha ni wewe Yesu. Ninaomba unipe neema ya kuweza kusamehe, maana kubaki na chuki, kinyongo, hasira ni hasara yangu. Ninaomba unipe neema ya kuweza kusamehe hata kama wanaonikosea wanarudia rudia kila mara, na mimi naomba unipe nafasi ya kurudia rudia kusamehe kwa faida yangu na familia yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hakuna faida ya kutokusamehe, bali kuna hasara. E Bwana, Roho wako anijalie kuweza kusamehe. Napotoka kwenye ibada hii, nisibebe mtu tena, nikubebe wewe Yesu kwenye moyo wangu. Uniongoze, unitawale, unifanikishe maisha yangu yote katika jina la Yesu. Moyo wangu achilia hawa watu, moyo wangu achilia hawa watu uliowabeba. Mbebe Yesu, mbebe Yesu aliye afya,